Mama mwenyewe alishaahidi katiba mpya itapatikana ndani ya siku 100 za utawala wake, na sio kaahidi kwa maneno, akaenda akaiweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani ipo kwamba katiba, msiwe na wasiwasi, nichagueni. Watu wamemchagua asilimia 98. Tutapata katiba ndani ya siku 100. Anaibuka mtu bungeni, Juma Homera, anasema hivi, katiba itapatikana maliziano yakiwepo. Swali, wewe ungekuwa unaulizwa sasa kati ya Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Juma Homera, waziri wa mambo wa katiba na sheria, unamwamini nani kuhusu swala la katiba mpya? Mimi namwamini Samia kwa sababu yeye akatuambia ni siku 100. Sasa zimeshafika hizo 100 ama bado, inategemea na wewe jinsi unavyohesabu. Kuna wengine wanahesabu labda bado zile 100. Lakini hamna mahala popote kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wameeleza swala la katiba mpya litapatikana baada ya maliziano. Haipo, haipo. Hakuna mahala popote kwenye hotuba za rais wakati wa kampeni kasema katiba itapatikana kwa maliziano. Lakini Juma Homera yeye anakuambia sikilizeni, katiba itapatikana baada ya maliziano, na msipoliziana haipatikani. Huku ni kukichonganisha Chama cha Mapinduzi na wananchi. Chama kimeandaa ilani yake bora kabisa, kimewaambia watu tulieni, hamna haja ya maandamano, siku 100 mtapata katiba yenu. Na mimi nawaambia watu wawe watulivu. Unaweza ukawa unahesabu kinyume nyume ikawa zile 100 bado, lakini hata kwenye vitabu, kwenye Qur'an tukufu tunaambiwa in ala maswabirina, watu wasubiri siku 100 sio mbali, zitatimia tu. Hatuna haja ya kugombana kwa sababu ya katiba mpya, kwa sababu hata hii katiba tuliipata bila maliziano. Hii tuliipata bila maliziano hii hapa hii. Na tulipata ndani ya siku 20 hii katiba hii. Tuliipata bila kugombana. Kwa hiyo bado mimi naendelea kumwamini Mheshimiwa Rais Samia.
Madeleka.
Ndio.